Watu wengi viongozi ambao kidogo wamepungukiwa na mbinu wanaanza kusema, "Oh, unajua jamii hii haiwezi kununuliwa, inaweza tu kukodeshwa." Mimi nataka niwaambie hawa viongozi, tafadhali tuwache matusi. Hakuna jamii, hakuna mtu wa kulipwa, wa kununuliwa ama wa kukodeshwa. Wananchi wa Kenya wako na akili na wanaweza kutofautisha kati ya wale wanapeleka Kenya mbele na wale wanapeleka Kenya nyuma. So kama huna vile ya kujipanga, huna mpango ya vile uko na sera ya kupeleka Kenya mbele, tafadhali wacha matusi. Wacha kusema ya kwamba ati kuna watu ambao wanaweza kununuliwa ama watu ambao wanaweza kulipwa ama watu ambao wanaweza kukodeshwa. Hakuna mtu Kenya. Tuliwaambia wajinga waliisha Kenya, wa kukodeshwa hawako Kenya, wa kulipwa hawako Kenya, wale wa kununuliwa hawako Kenya. Sisi wote we know what we are doing and citizens of this nation are intelligent enough, informed sufficiently to be able to make informed decisions. They do not have to be paid, they do not have to be rented, they do not have to be bought. They know what they are doing. So the rest of you who are running short of ideas and you have no agenda to sell, stop the insults. There is nobody to be bought. There is nobody to be hired. There is nobody to be rented. There is nobody that is available for that kind of merchandise. And there is no citizen who is a merchandise of any market or in any auction. Sijui kama tunaelewana jamani.